Habari, naitwa Gati Ibrahim, ni mkunga mtaalam, najihusisha na kutoa elimu kuhusu habari ya preconception care, maandalizi kabla ya kubeba ujauzito na fertility awareness. Aha. Kwa leo moja kwa moja nilitamani sana kuwapa habari ama kuzungumzia kwa habari ya ugumba, wote kwa pamoja tuweze kufahamu nini maana ya ugumba. Okay. Tunasema ugumba ni nini? Ugumba ni ile hali ya kiafya ambayo hutokea kwa mtu ama wanandoa wanashindwa kupata mtoto baada ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara bila kutumia kinga kwa mwaka mmoja. Hiyo ndo definition ama ndo maana kuu ya neno ugumba. Kwa ni ile hali ambayo humtokea mtu ama wanandoa wanashindwa kupata mtoto baada ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara bila kutumia kinga kwa mwaka mmoja. Na hii hali inatokea ni kwa jinsia zote, sio kwa mwanamke pekee, mwanaume, mwanamke, wote wanaweza kukumbwa na hii changamoto ya ugumba ama hili tatizo la ugumba. Kwa kifupi naweza nikasema ugumba naweza tukaiweka katika mtazamo ya aina mbili. Tunao ugumba wa muda na ule ugumba ambao ni wa kudumu. Ugumba wa muda kwa kitaalamu tunasema ni sub infertility. Sub infertility ama ugumba wa muda inaweza ikatokea pale ambapo mama labda alikuwa anatumia uzazi wa mpango, baada ya kuiacha ile njia akajikuta amekaa miezi 3, miezi 6, mwaka bila kushika ujauzito, lakini huko nyuma aliwahi kubeba ujauzito. Hiyo tunaita ni ugumba wa muda, na ile hali hutoweka mara tu baada ya chanzo kugundulika na kuweza kupatiwa ufumbuzi. Mwisho wa siku mama anarudi kwenye hali yake ya kawaida na kuweza kubeba ujauzito na kujifungua. Lakini pia zipo sababu zingine ambazo zinaweza zikapelekea mama akawa na ugumba wa muda kama mawazo ya muda mrefu. Yes, inaweza ikapelekea pia mama akapata ugumba wa muda. Lakini pia tuna hiyo infertility yenyewe ambayo ni ugumba wa kudumu. Hii inaweza ikatokea huenda ni ya kurithi, huenda amezaliwa hivyo mama ama baba hana uwezo wa baba kutungisha mimba na mwanamke hana uwezo wa kubeba ujauzito kwa sababu ya zile hormones. Huenda homoni ya kiume ndo iko kwa wingi kwenye mwili wa mwanamke na hivyo itakuwa ni ngumu yeye kushika ujauzito, ama ameumbwa na maumbile ya hivyo hawezi kutoa mayai, kwa mama akajikuta akakaa bila kuweza kupata ujauzito, ama baba akakaa maisha yake yote akashindwa kutungisha ujauzito. Kwa hizo ndo maana halisi ya ugumba. Kwa hiyo tuna ugumba wa muda mfupi na ugumba wa kudumu. Kwa ule ugumba wa muda mfupi, mama akipatiwa suluhisho ama akitafuta msaada kwa watu sahihi na kupata msaada na kupatiwa huduma vizuri, ana uwezo wa kubeba ujauzito na kujifungua pia mtoto. Lakini huu ugumba wa kudumu unaweza tukaanza, kwa sababu dalili zote huwa zinafanana. Kwa kwanza unaweza tukaanza tukafanya vipimo tukakuta viko sawa na nini, lakini mwisho wa siku mama hana uwezo wa kubeba ujauzito au baba hana uwezo wa kutungisha mimba. Kwa hiyo tunaita inakuwa ni lifetime, muda wote atakuwa ni mgumba na hataweza kubeba ujauzito kabisa. Kwa hiyo twende tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikapelekea mama akashindwa kubeba ujauzito ama baba akashindwa kutungisha mimba. Nimegawanya katika jinsia zote. Kwa wanawake tuangalie visababishi hasa vinavyopelekea mwanamke anashindwa kabisa kushika ujauzito. Kuna sababu ambazo ni za moja kwa moja na kuna sababu ambazo ni matokeo ya vitu fulani ndio inaweza ikapelekea pia mama kushindwa kushika ule ujauzito. Kwa hiyo hapa naweza nikavizungumzia vyote kwa pamoja na ukae pamoja na mimi kuweza kusikiliza kwa umakini kabisa na kuweza kuelewa. Nikianza na wanawake, zipo sababu kadhaa ambazo naweza nikazielezea hapa na kila mmoja akaweza akaelewa kwamba ni kwa nini mama asiweze kushika ujauzito. Sababu ya kwanza tunasema ni umri. Tunatambua kwamba kwa mwanamke kuna ukomo wa hedhi ambayo kwetu sisi tunasema ni kuanzia miaka 45 na kuendelea. Wapo wanaowahi miaka 45, 40, 45 mpaka 55 watu wanaweza wakakoma hedhi. Kwa hiyo kwa mwanamke Biologically tulivyoumbwa kwamba inaweza unazaliwa na mayai yako ya kutosha. Kwa kadri umri unavyoenda, yale mayai unavyoyatoa yanaenda yanapungua. Kwa kadri umri unavyosonga ndivyo hivyo mayai, wingi wa mayai hupungua, lakini pia hata ubora wa mayai hupungua, hivyo hupelekea pia na uwezekano ama nafasi ya kushika ujauzito inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni sababu mojawapo inayoweza kupelekea mama asipate ujauzito. Lakini kitu kingine ni lifestyle. Lifestyle pia inaweza ikapelekea mama kushindwa kushika ujauzito. Ninaposema lifestyle, naongelea mama ambaye ni mvutaji wa sigara kupindukia.